Thoughts. The power of thoughts. Nguvu ya mawazo. Nguvu ya mawazo. Waraka wa pili kwa Wakorintho, waraka wa pili kwa Wakorintho sura ile ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mkazo wetu upo kwenye mstari wa 3 hadi wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mkazo wetu upo mstari wa 3 hadi wa 5. Hilo ni neno tu ambalo ni kama kielelezo ambalo linatuongoza, lakini tutapita katika maeneo mbalimbali, na natamani tupate kuwa makini, tupate kuwa active. Bwana Yesu asifiwe. Neno nasema, basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu nikiwapo pamoja nanyi, bali nisipokuwapo ni mwenye ujasiri kwenu. Naam, naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao nahesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Sasa naomba tuende kwenye mkazo 3 hadi 5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra pate kumtii Kristo. Haleluya. Tunatembea na utangulizi ama neno ambalo limebeba kile ambacho tumezungumza kwa habari ya nguvu ya mawazo. Katika maneno haya ya utangulizi ambayo Paulo anaambia watu wa Korintho, anajaribu kuzungumza kwa habari ya kutetea kipi ambacho anasimamia. Anajaribu kutetea na kuzungumza kwa habari ya imani yake, ni namna gani mahali anasimamia, anatembea katika mazingira gani, ni kitu gani ambacho kwake ni dira, ni kitu gani ambacho kwake kinakuwa ni kiashiria au kimeshika vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa anazungumza kwa habari ya vita, lakini pia anazungumza kwa habari ya mambo ya rohoni na mambo ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana katika pointi kubwa ambayo anaizungumza hapa, anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo hapa anajaribu kuonyesha kwamba ingawa ana mwili, Lakini haenendi wala hafanyi vita kwa jinsi ya mwili, anafanya vita kwa jinsi ya roho. Kwa maana nyingine, ingawa ana mwili, hatembei tu katika mwili, lakini kuna ulimwengu mwingine ambao baada ya kuipokea neema ya wokovu toka kwa Kristo Yesu, alipata pia hiyo neema ya kutembea katika ulimwengu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nasi leo tumepokea neema ya wokovu, tunamwamini Kristo Yesu, japo tunaonekana kama wanadamu, tunaonekana na kufahamika kwa majina yetu, lakini upo ulimwengu mwingine ambao inapaswa huku tutembee nao, na ndiyo mustakabali wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo destiny yako, maana dunia ilianza kuumbwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe, kabla haijathibitika katika mwili. Anasema vitu vyote vilivyo dhahiri havikutokea tu katika hali ya udhahiri, lakini vilitokea katika hali isiyokuwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukishamwamini Kristo Yesu, lazima tuamini kwamba ndiyo tunayo mwili, tunatembea katika mwili, lakini bado kuna ulimwengu wa roho ambao katika huo ulimwengu wa roho lazima tujue namna ya kutembea, tujue namna ya kutembea katika huo ulimwengu ili tupate kuona faida ya sisi kuitwa Kristo. Tusipojua na tusipotamani kutembea katika huo ulimwengu, utajikuta au tutajikuta tunatumikishwa katika ulimwengu wa roho, lakini ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hatujatambua. Na moja kati ya kitu hapa ambacho anazungumza kwa habari ya ngome, kwa habari ya ukuta, anazungumza mawazo. Nami nikakwambia nguvu ya mawazo, the power of thoughts. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo tunaweza kusema ni mrundikano wa fikra au ni tendo la kufikiria au kuzingatia jambo fulani. Ni mrundikano wa fikra au ni tendo la kufikiria au kuzingatia jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dondoo kadhaa ambazo natamani nipate kukupatia tunapokuwa tunaendelea. Dondoo ya kwanza, kimwili mawazo yanakuwa controlled kwenye ubongo. Kimwili mawazo, sasa kwenye kucontrol hapo, Kiswahili kizuri ni kipi? Kutawaliwa. Amen, asante. Mawazo yanatawaliwa na ubongo kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ubongo ukizidiwa kutawala mawazo, mtu anapata shida, mtu anapata msongo wa mawazo, anapata sonona. Bwana Yesu asifiwe. Anapata depression. Na inakujaje? Inakuja pale ambapo mtu anashindwa kukabiliana na jambo linalomtatiza. Mtu anashindwa kupata jibu la swali lake. Kwa hiyo kimwili tayari anaathirika. Na sitaki tuende sana katika habari ya huko, lakini kwa haraka tu, nini hufanya mawazo kimwili? Nasema neurons, wanasayansi watatusaidia. Neurons hutoa kemikali za ubongo zinazojulikana kama neurotransmitters ambazo hutoa mawimbi ya umeme katika neuron za jirani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaamini kwamba mwili wako kuna umeme, si ndo maana yake? Zile neurons zinatoa kemikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa zile neurotransmitters zinapokuwa zina pass messages, Bwana Yesu asifiwe, zinaenda kupelekea neurons ya jirani kupata taarifa na kupata taarifa na kupeleka katika center. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile hali ikizidiwa, ubongo ukazidiwa, unaona hata kompyuta wake na staki, sio maana yake? Ubongo ukizidiwa, mtu ndipo anapata depression, Mtu anapata sonona, anapata msongo wa mawazo. Dondoo ya pili, kiroho tunawaza moyoni. Hapo tulikuwa tumezungumzia kimwili, kiroho tunawaza moyoni. Hapo ndipo tunaanza kuona tofauti kati ya mwanasayansi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tunaanza kuiona tofauti kati ya mwanasayansi na Mungu. Biolojia inatuambia hivi, lakini tunaona kiroho tunawaza moyoni. Katika Injili ya Luka 15:17, Injili ya Luka 15:17, Injili ya Luka 15:17, tunapozungumzia kwa habari za mwana mpotevu, ule mfano katika ile familia, kaka yake na mdogo wa mtu. Katika Injili ya Luka 15:17 anasema alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Alipozingatia moyoni, na ndio maana tukasema kwamba mawazo, kuzingatia jambo fulani. Sasa hapa anasema alipozingatia moyoni, yani kwa maana nyingine, alipoanza kuwaza moyoni, alipoanza kufikiri, alipoanza kutafakari moyoni, ndipo akapata jibu kwamba kwa nini mimi niko huku? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukija kuangalia lile sio lilikuwa tukio la kimwili, maana pale tunaona nguvu ya msamaha inakwenda kutenda kazi. Roho Mtakatifu tunaona kazi yake, anaanza kufanya kazi. Sio tu kitu kilikuwa cha kimwili. Anasema alipozingatia moyoni, alipozingatia moyoni. Kwa hiyo katika mwili tunawaza, mawazo yetu yanakuwa control na ubongo, lakini kiroho tunawaza moyoni. Na anapozungumza kwa habari ya moyoni, nikasema kwamba ndipo unapoiona tofauti kati ya mwanasayansi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba sayansi inatuambia moyo hauwezi kukontrol masuala ya kuwaza, yenyewe ina pump blood, si ndio maana yake? Ina pump blood katika sehemu zote za mwili. Lakini hapa anatuambia kwamba alipowaza moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika Zaburi ya 19:14, Zaburi ya 19:14, Daudi alikuwa anamwomba Mungu. Daudi alikuwa anamwomba Mungu, anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozungumza kwa habari ya moyo, mawazo ya moyo, anapozungumza kwa habari ya moyo, hazungumzi huu moyo unaopampa blood. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza kwa habari ya mtu wa ndani, anazungumza kwa habari ya utu wa ndani, anazungumza kwa habari sio Ana unayemuona huyu, anazungumza na Ana wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwa Waefeso kule anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza na utu wa ndani, anazungumza na Mariamu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hazungumzi na huyu ambaye tunamuona katika macho ya nyama na damu. Lakini pia mtu akibanwa na mawazo kiroho inapelekea msongo wa kiroho. Kule tunaona inapelekea msongo wa mawazo, si ndio? Sasa kwa upande wa kiroho pia inapelekea msongo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo inawezekana ikawa sio rasmi sana, lakini wewe utaijua tu hivyo hivyo. Tunamwona Elia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19, Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 5, lakini ukipata muda unaweza ukasoma mstari wa kwanza mpaka wa 18.
Tunamuona Eliya ni nabii mkubwa kabisa ambaye amefanya kazi nzuri ya Mungu, lakini anafika hatua anakutana na msongo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya kazi katika utawala wa mfalme Ahabu. Halafu mke wa Ahabu alikuwa anaitwa Yezebeli. Eliya amepewa agizo la Mungu kwa ajili ya kukomesha uovu uliokuwa unatendeka katika Israeli, waliokuwa wanaabudu miungu mingine. Eliya akachinja manabii wa Baali waliokuwa wanaabudu miungu mingine. Halafu inafika hatua, utasoma kwa muda wako, hatutasoma kila kitu. Inafika hatua Ahabu anampelekea mke wake habari kwamba Eliya ameangamiza manabii wa Baali. Ahabu, Yezebeli anatuma mjumbe. Yaani unaweza ukaona mfalme ni Ahabu, lakini anakuwa controlled na mke wake. Lakini kwa sababu huyu Yezebeli alikuwa na nguvu, alikuwa na power, maana alikuwa anaitumikia miungu na yeye alikuwa ni mkuu, alikuwa anatumikia madhabahu za miungu. Wale manabii wote wa Baali walikuwa chini yake. Anatuma mjumbe Yezebeli, anasema nendeni kamwambie Eliya alichowafanyia hao na yeye atamfanyia vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Inafika hatua Eliya amechoka. Inafika hatua Eliya baada ya kusikia ile message ya Yezebeli, ndani mwake anapata shida, anatamani kufa. Utaona anakimbilia, anajilaza kwenye mletemu. Mungu anatuma ujumbe, anakula mkate, lakini pia anafika hatua mara ya pili Mungu anatuma malaika, anasema mwambie Eliya amke, mwambie Eliya amke, safari bado inaendelea. Akasema akala, akatembea katika chakula kile. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwa nini Eliya ambaye alifika hatua anaangamiza manabii wa Baali wote, amefanya kazi kubwa sana, inafika hatua amechoka. Ndivyo ambavyo tunafika hatua tunachoka kwenye maisha ya wokovu. Tukikutana na shida, ukisemwa vibaya, kuna mazingira yakikutokea, unarudi nyuma. Ukiumwa unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo ulikuwa umekaa vizuri, lakini ghafla hata kwenye maombi unakuwa huonekani, ghafla hata kwenye vipindi hauonekani, ile fellowship na Mungu wako inakosekana. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna hitilafu imetokea, kuna shida imetokea, kuna shida imetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Dondoo ya tatu, dondoo ya tatu. Mawazo ni moja kati ya mlango ambao hutumiwa na Mungu. Mawazo ni moja kati ya mlango ambao hutumiwa na Mungu. Pia shetani anaweza kuutumia kupitisha vitu vyake. Mawazo ni moja kati ya mlango ambao hutumiwa na Mungu. Pia shetani anaweza kuutumia kupitisha vitu vyake. Na ndio maana huku tunaona anasema mkiangusha ngome, mkiangusha ngome. Na moja kati ya ngome ametaja mawazo. Kwa hiyo mawazo yako Mungu anaweza kuyatumia pale ambapo Roho Mtakatifu utamkubali awe upande wako, akae ndani yako, apate kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Maana pia Roho Mtakatifu mahali unapokuwa umeokoka, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, anakaa ndani yako. Lakini Roho Mtakatifu yeye yupo kila mahali. Roho Mtakatifu yeye yupo kila mahali, na anaweza akakaa ndani yako, lakini pia anaweza akakaa juu yako. Anapokaa ndani yako, akuongoze, akuelekeze, akufundishe. Anapokaa juu yako, mfano mzuri katika kipindi cha Agano la Kale, wakati Roho Mtakatifu hajamwagwa katika ile siku ya Pentekoste, kabla Roho Mtakatifu anakaa juu ya mtu kwa ajili ya special purpose, special assignment, kwa ajili ya kazi maalum. Na ndio maana unaona kwamba mtu hata hajaokoka lakini anafanya kitu cha kimungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawaona kina Samson. Maana tu Mungu ameangalia ile imani aliyokuwa nayo, hata hakutazama matendo, basi anaachilia, asema Roho wa Bwana akawa juu yake kwa ajili ya kutekeleza cha Mungu. Lakini pia anaweza akawa katikati yako, anaweza akawa katikati yako, na akiwapo katikati yako inamaanisha kwamba inawezekana ulikuwa unatembea naye halafu ukamwacha na haukuomba toba, haukujisalimisha kwa Mungu, kwa hiyo anakuondoka. Na ndio maana Daudi akisema wala roho wako asiniondoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaweza kaondoka Roho Mtakatifu ndani yako, lakini akawa katikati yako, anakutazama, anakuangalia, je, unaweza ukarejea tena ili aingie muendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Dondoo ya nne, mawazo ni moja kati ya ngome, uzio au ukuta inayompelekea mtu afaulu au afeli katika maisha. Utafaulu katika maisha kama mawazo yako yatatawaliwa na Mungu, lakini utafeli katika maisha kama mawazo yako yatatawaliwa na shetani. Kama mawazo yako yatatawaliwa na shetani, unaweza ukafeli. Dondoo ya tano, mawazo yako katika makundi mawili. Mawazo yako katika makundi mawili. Kundi la kwanza, mawazo mazuri. Mahali pengine Biblia inasema mawazo mema. Mahali pengine Biblia inasema mawazo ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la pili, mawazo mabaya. Mahali pengine Biblia inaita mawazo ya kipumbavu. Mawazo mabaya au mawazo ya kipumbavu. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuona ni mara ngapi ndani tu ya masaa 12, ni mara ngapi yanakuja mawazo mazuri kichwani mwako. Hayo ni ya kimwili, lakini ndani mwako ni mara ngapi yanakuja mawazo mazuri, mara ngapi yanakuja mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana Paulo anasema vita vyetu ni kuangusha ngome ya mawazo, maana yanakuja mawazo mabaya, na usipoyakataa, usipoyaangusha, usipoyapiga, yataendelea kukuongoza. Na kila dhambi ambayo inafanyika imepita katika mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Kila dhambi ambayo inafanyika imeanza kupita kwenye mawazo na haikuangushwa, yale mawazo mabaya hayakuangushwa, na ndiyo maana matokeo yake dhambi imetendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana dhambi imetendeka. Kwa nini? Maana hayajapata zuio, yale mawazo mabaya hayajazuiliwa. Kwa hiyo yakaendelea, yakaendelea, yakakupelekea umetenda dhambi. Na ukishatenda dhambi, Roho Mtakatifu anatoka ndani yako, lakini anakuwa katikati yako akisubiri ugeuke, akisubiri urejee, maana Mungu yeye bado ni mapendo tu, bado anatupenda, anakusubiri tena urejee. Na ndiyo maana unaweza ukaona wakati Eliya amefika hatua amejilaza mle, anakuambia alipopanda kule mlimani, sauti ya Bwana ipita upepo, ipita tetemeko, radi zingine zikapita, lakini sauti ya Bwana kwa utulivu akaisikia. Akasema, nenda kampake Yehu na kina Elisha mafuta. Bwana Yesu asifiwe, ili waendeleze hiki kijiti. Maana upako uliopo ndani yako sio upako tena wa kupambana na Yezebeli. Yezebeli anahitaji wakina Yehu, anahitaji wakina Yehu ili watekeleze kusudi la Mungu. Na ndio maana usimuone mtu kama hafai katika haya maisha. Yoyote ambaye anakuja katika maisha yako, hata kama ni chizi, wewe mheshimu, maana amebeba kusudi kwa ajili ya maisha yako. Amebeba kusudi, kama sio maisha yako, amebeba kusudi kwa ajili ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yehu anapakwa mafuta na ndiye ambaye anaenda kumwangamiza yule mwanamke Yezebeli.
Kama mtoto mdogo usimdharau, wewe mheshimu tu. Yaani huwezi jua there is one day atakuokoa. Kuna siku moja, kuna mahali atakusaidia. Hata kama sio rafiki yako, hata kama sio wa kwenu, wewe mheshimu tu, mpende tu, mpende. Ipo siku atasimama kuwa msaada kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie jambo lingine, namna ya kutiisha mawazo yako kumwelekea Kristo. Namna ya kutiisha mawazo yako kumwelekea Kristo. Jambo la kwanza, ongeza viwango vyako vya kutafuta uso wa Mungu na kukaa kwake. Ongeza viwango vyako vya kutafuta uso wa Mungu na kukaa kwake. Ongeza viwango vyako vya kutafuta uso wa Mungu na kukaa kwake. Fungua nami kitabu cha Isaya, Nabii Isaya 55. Nabii Isaya 55. Nabii Isaya 55, kitabu cha Isaya 55, tutaanza aya 6. Anasema, tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia zake, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, narudia tena. Isaya 55 mstari wa 6 hadi wa 7, na tutasoma pia na mstari wa 8. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Mawazo yenu si mawazo yangu. Mungu anasema mawazo yetu si mawazo yake. Kwa hiyo ukiona hapo anazungumza kwa habari ya kumtafuta, anazungumza kwa habari ya kumtafuta. Kwa nini kumtafuta? Ili kukaa katika uwepo wa Mungu, ili mawazo yawe controlled na Mungu mwenyewe, ili mawazo yapate kutawaliwa na Mungu mwenyewe. Lazima upate kumtafuta Mungu, na hapo katika kumtafuta Mungu unaweza ukaimba, unaweza ukaimba. Katika kumtafuta Mungu unaweza ukasoma neno na Roho Mtakatifu akasema na wewe. Katika kumtafuta Mungu unaweza ukaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana unapoona mtu anajishughulisha katika mikesha kama hii, sio kitu chepesi. Hamwezi kufanana na yule aliyelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliyekuja katika mkesha siku ya leo hawezi kufanana na aliyelala kule nyumbani. Tena ashukuriwe Mungu kama aliyelala nyumbani bado yuko connected na mbingu, yaani anasoma neno na familia yake, wanasali, wanaimba, alafu analala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wapo ambao wako katika vishawishi wamebaki kule, wako katika makundi wamebaki kule. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba anasema mtafuteni Bwana, mtafuteni Bwana, maana tukidumu katika kumtafuta Mungu aliye hai, mawazo yetu yatatawaliwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Hauwezi kuwaza mabaya. Upo katika uwepo wa Bwana, Mungu ataanza kukupa mawazo mazuri. Anasema maana mimi ndimi ambaye nawapeni utajiri. Kumbe hata mawazo ya kuwa tajiri anakupa yeye. Ataanza kukupa Ndio maana wakati mwingine unaweza ukakomaa, kesho una test ukakomaa. Kesha mimi siendi kwenye mkesha, nasoma na utoboi. Aliyekuja kwenye mkesha utashangaa anaanguka na alama nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wewe unakomaa kutafuta mawazo, unakomaa kumwelekea Mungu ili Mungu apate kutawala mawazo yako, apate kutawala kile ambacho unakifanya. Lazima upate kumtafuta Bwana. Usipomtafuta Bwana utakuwa na njia zako, utakuwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya katika akili za kibinadamu, lakini sio katika uwepo wa Mungu. Hautofanya katika uwepo wa Mungu, hautofanya katika kile ambacho Mungu anataka. Halafu anasema mtu mbaya aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa, maana mawazo yangu si mawazo yenu. Kwa hiyo unapotafuta uso wa Bwana unasababisha kwamba uendane na mawazo ya Mungu. Unapotafuta uso wa Bwana unasababisha mtembeo wako utembee na mtembeo wa kimungu na sio kama wewe binafsi. Utembee na uwepo wa Bwana. Kwa hiyo unapotafuta uwepo wa Bwana, unapotafuta uso wa Bwana, aidha ni asubuhi umeamka, kinachofanyika ni kwamba Mungu Roho Mtakatifu anakuwa kiongozi, atakuongoza hata darasani, atakuongoza katika njia zako. Kwa nini? Maana umemtafuta. Lakini pia katika kutafuta uso wa Bwana lazima utaomba rehema na Mungu atakusikia, atatenda kitu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ya pili, weka nia ya kutaka kujazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu ili kutiisha mawazo yako kumwelekea Kristo. Weka nia ya kutaka kujazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu. Unajua, unaweza kuja kanisani, unaweza kuingia katika kikundi cha maombi, unaweza kwenda katika fellowship, unaweza kwenda katika mazoezi ya kwaya, lakini kama hujaweka nia hautotoka na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama haujaweka nia hautotoka na kitu. Na ndiyo maana unapokuwa unautafuta uso wa Bwana, lazima tayari kuwe kuna nia ndani yako, unatamani Mungu afanye kitu ndani yako. Yaani, na ndio maana mahali pengine anasema kwamba leteni hoja zenye nguvu. Anataka aone nia yako ni kitu gani. Ni kweli umekuja kwenye mkesha, lakini nia yako ni kitu gani? Unataka Mungu afanye kitu gani? Unataka Mungu atende kitu gani? Kwa hiyo lazima uwe na kitu ambacho unatamani Mungu atende. Unaingia katika maombi hata kama ya nusu saa, Roho Mtakatifu anakuhudumia sawasawa na kusudi lako, sawasawa na nia yako, lakini sawasawa na kiwango chako cha imani, namna ambavyo unaamini. Unaweza ukapiga magoti kama una nia, unaweza ukapiga magoti ndani ya dakika 5 Mungu akatenda tayari. Halafu kama hauna nia, unaweza ukaja hapa ukapiga mapambio usiku mzima mpaka asubuhi, hakuna alichotenda. Mnatofautiana nini? Nia. Umeenda, what is your purpose? Bwana Yesu asifiwe. Yaani nini unataka Mungu afanye? Kwa nini umekuja katika mkesha? Kwa nini uko mahali hapo? Unataka Mungu afanye kitu gani? Tamani uwe na nia ndani yako kutaka kujazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu. Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza. Tukianza katika ule mstari wa kwanza.
Anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu, kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlio nao kwa watakatifu wote, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli la Injili iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua kama inavyokuwa kwenu pia, tangu siku mliposikia kaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli, kama mlivyofundishwa na Epafra mjoli wetu mpenzi, aliye mhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu. Naye alitueleza upendo wenu katika Roho. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani kujazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu. Tamani kujazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu. Unaona, Paulo anamshukuru Mungu kwa ajili ya imani iliyopandwa. Waliposikia neno la Injili, watu wa Korintho waliamini, watu wa Kolosai waliamini. Paulo anamshukuru Mungu na anatoa kama ushuhuda, ikiwa ni sehemu ya shukrani kwa Mungu. Anasema toka siku ile, toka tupate kusikia habari zenu, habari za mwenendo wenu, hatuachi kuwaombea, hatuachi kuwaombea ili mjazwe maarifa ya mapenzi ya Mungu. Tukijazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu, utafanya vitu ambavyo ulimwengu hauwezi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu umejazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu mwenyewe. Na ndio maana huwezi kuangalia kwamba huyu amemaliza PhD, huyu amemaliza masters, huyu amepiga bachelor yake, huyu amefanya nini. Sasa kuna jamaa mmoja ana certificate yake na kuna jamaa mmoja hata certificate hana, lakini amejazwa maarifa mapenzi ya Mungu. Anafanya vitu vya kupindua ulimwengu, anafanya vitu ambavyo mataifa wanashangaa, lakini mtu na PhD yake analewa baba. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani tunakosa? Tunakosa kujazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu. Na inawezekana huyu mtu bado anaingia kanisa na kutoka. Tukijazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu, tunaweza tukafanya vitu vya kuupindua ulimwengu. Wewe sio wewe kama unavyojiona hivi, mimi si kama ninavyojiona hivi. Ninahitaji kuongezewa maarifa mapenzi ya Mungu ili nipate kuyatenda. Tutafanya vitu vikubwa sana. Alafu ashukuriwe Mungu, sisi tunayo neema, sisi tunayo neema. Mababu zetu wameteswa vibaya na shetani, maana hawakumjua Mungu mapema. Wazazi wetu wengine inawezekana wameteswa vibaya na shetani. Kwa nini? Maana hawakupata neema ya kumjua Yesu. Lakini sisi tumepata neema bado vijana, tumepata neema ya kumjua Yesu. Lazima tukae magotini pa Bwana ili atujaze maarifa, nasi tuyatende maarifa mapenzi ya Mungu. Tutafanya vitu visivyokuwa vya kawaida, na hilo linawezekana kwako katika jina la Yesu. Linawezekana kwako katika jina la Yesu. Linawezekana kwako katika jina la Yesu. Linawezekana, unaweza ukatengeneza mpaka maisha ya vitukuu vyako. Kwa nini? Kwa sababu umepanda msingi. Moja kati ya nia, tumesema weka nia ya kutaka kujazwa maarifa. Moja kati ya nia, tamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Moja kati ya nia, tamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Tamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu, ni Mungu kweli kweli.
Roho Mtakatifu ni nafsi tatu katika uungu mmoja, anatenda kazi. Alikuwepo toka misingi ya ulimwengu kuumbwa, alifanya kazi ya uumbaji na Mungu Baba, lakini pia alitenda kazi pamoja na Kristo Yesu. Kwa habari ya kuzaliwa kwake alitenda kazi, kwa habari ya mauti msalabani alitenda kazi, kwa habari ya kufufuka kwake alitenda kazi. Roho Mtakatifu bado anatenda kazi na waamini, anatenda kazi na kanisa, maana kanisa limekabidhiwa kwake Roho Mtakatifu. Yesu anapana sema, siwaachi ninyi yatima. Bwana Yesu asifiwe. Yupo msaidizi, Roho Mtakatifu amemwagwa, amemwagwa kila mahali. Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Mtu akikwambia kwamba Roho Mtakatifu yuko kwangu, huyo sio kweli. Roho Mtakatifu, mtu akikwambia Roho Mtakatifu yuko kwangu, sio kweli. Roho Mtakatifu yuko mahali pote. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yuko mahali pote, anaweza kukaa hata kwako. Roho Mtakatifu anaweza akakaa hata hapa ukumbini hapa, hata kama hakuna mtu hata mmoja, Roho Mtakatifu bado yuko. Kwa nini? Alimwagwa siku ya Pentekoste. Na huyo ndiye ambaye ukiweka nia ya kujazwa naye ndani yako, kuna kitu kitatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo jipya litatendeka. Kwa nini? Atasimama kama kiongozi, atakuongoza, atakufundisha, atakutia nguvu. Mahali ukichoka, tumeona kuna msongo wa kiroho. Mahali ukichoka, ukikwama katika wokovu wako, atakuelekeza, maana yeye anatutia nguvu. Anasema utu wetu wa ndani, utu wetu wa nje ujapochakaa, wa ndani unauishwa. Yeye anauisha kwa upya. Mahali umechoka, umekosa ada, mahali umechoka, unapita katika trouble, yuko Roho Mtakatifu ambaye anaweza kukutia nguvu tena, anaweza kukupitisha. Kwa nini? Maana yupo ndani yako, yupo ndani yako. Weka nia tu, weka nia kutaka kujazwa na yeye. Yeye sio nguvu, yeye sio nishati, lakini anazo nguvu, anazo nguvu za kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome kwa haraka Waefeso 3:20. Waefeso 3:20. Waefeso 3:20. Waefeso 3:20. Naomba unisomee.
Waefeso 3:20, neno la Mungu linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Amen.
Amen. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yote tuyawazayo. Wewe unawaza kitu gani muda huu? Hebu muulize jirani yako, halafu mwamshe, mwambie usituombee muda bado. Msitue tena, mwambie usituombee muda bado. Anasema kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo. Unawaza kitu gani? Sasa anasema kwa kadri nguvu itendayo kazi ndani yetu. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Huyu Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako anaweza akatawala yale uyawazayo, anaweza akatawala yale uyawazayo, na ndiyo maana lazima apate kujaa kwa wingi, ili apate kutawala, ili hata mawazo mabaya yasikujie, hata kama yatakujia yasipate nguvu ya kutenda kazi, yasipate nguvu ya kukuangusha. Kwa nini? Maana yeye anatenda kazi. Kwa hiyo kadri Roho Mtakatifu anavyotenda kazi ndani yako, ndivyo ambavyo unaboresha yale uyawazayo, ndivyo ambavyo anakupitisha katika mahali ambapo binafsi peke yako hauwezi kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni shahidi wa ndani. Roho Mtakatifu ni shahidi wa ndani. Pia huitwa mtoa upako. Mtoa upako wa ndani. Upako wa ndani unafundisha katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Upako wa ndani unafundisha katika mambo yote. Lakini pia upako wa ndani kwenye Biblia unaitwa mafuta. Kwenye Biblia unaitwa mafuta. Yeye ndiye anayetoa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anapokuwa ndani yako anatoa yale mafuta. Kwa hiyo ndani mwako kuna mafuta. Ndani mwako kuna mafuta. Utakuwa unafanya makosa makubwa sana kama utatamani ununue mafuta ili mtu apate kukunyunyizia. Yuko huku ndani. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unafanya makosa sana kama sijui mafunuo, lakini ukiweka imani katika maji useme kwamba haya ni mafuta ili nipate upako, ili nipate utakuwa unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Komaa kwenye maombi, komaa kusoma neno, komaa kumhitaji Roho Mtakatifu ili amshe yale mafuta yaliyopo ndani yako. Atakujulisha tu. Akishaamsha yale mafuta yaliyopo ndani yako, itajulikana kwamba wewe ni mwimbaji, itajulikana kwamba wewe ni mhubiri, itajulikana kwamba wewe ni mfanyabiashara, itajulikana tu kwamba wewe ni mchungaji, itajulikana tu. Kwa nini? Kwa maana ndani yako yako mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani yale mafuta yaliyopo ndani yako yapate kuamshwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, yapate kuchochewa ili yapate kutenda kazi. Hautowaza mabaya tena, maana huku ndani kunachemka, maana ule upako utakuwa unakwambia tu, huyu sio mzuri, achana naye, huyu endana naye, safari hii sio nzuri, usiende. Anaongea huku ndani, anaongea huku ndani. Huu wimbo usiimbe, imba huu wimbo, maana utaponya watu wangu. Anaongea huku ndani. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari kweli unafaa kwa mafundisho, lakini hapa sio muda wake, hebu utaufundisha baadaye. Anazungumza huko ndani. Kwa nini? Maana yeye anaamsha vilivyolala. Hebu naomba usimame tu, naomba tu usimame. Anaamsha vilivyolala huko ndani. Ukishamjua vizuri na ukampa nafasi vizuri, hautokuwa wa kawaida. Lazima atatenda kitu kwa ajili yako, lazima atatenda kitu kwa ajili ya maisha yako. Naomba tukamate vyombo hapo, tuna ajenda mbili tutakwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuchangamke. Yaani tamani sana kusoma neno, tamani sana kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa nyumbani, ukiwa chumbani kwako, ukiwa kule hostel, imba tu, imba tu hata dakika 30, lakini soma neno, ingia kwenye maombi sana, na kuna vitu Roho Mtakatifu atafanya. Ndani mwako kuna mafuta, ndani mwako kuna upako. Usiende kununua upako kwa mtu mwingine, umepewa special for you. Kuna kitu kiko unique katika maisha yako, ni vile tu hujaamua kukitafuta, ni vile tu hujaamua kifanye kazi, ni vile tu hujaamua kiingie kazini, lakini umepewa kitu ambacho hufananishwi na cha mtu mwingine. Sasa wewe unaenda kununua kitu cha mtu mwingine, cha kununua sio sawa na cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Chakula cha kuomba, chakula cha kwa mama ntilie sio sawa na chakula unachopika nyumbani. Na ndio maana unasema hiki mbona kama kimepoa, lakini kingekuwa kwako ungepasha. Praise, naomba tupite mbele. Tuna ajenda mbili za kuomba tunapokwenda kumalizia. Amen. Ajenda ya kwanza, tutaomba kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Tutaomba kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini ajenda ya pili tutaomba kwa ajili ya favor. 2024, we need the favor of the Lord Jesus, the grace of the Lord. Tutahitaji neema. Na kuomba usifanye haraka. Yaani usipende kusifu kuliko kuingia huko rohoni. Usipende kusifu bila kuingia huko rohoni. Tutamsifu Mungu sana tu, lakini tamani kuingia rohoni ukateke vya kwako. Na ndio maana Biblia inasema kwamba wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Umekuja na mwili, lakini Mungu anataka uingie rohoni halafu ukapate kumwabudu. Sasa kule ndiko ambapo atakupa, na ndio maana tutaomba kwa ajili ya favor. Mungu akupe nafasi ya upendeleo, Mungu akupe neema, Mungu akupe neema. Ni kweli ametupa neema ya wokovu, Lakini tunataka Mungu atupe neema. Omba tu hata kwa baba yako kule, wazazi wako shambani, Mungu awape neema. Wanafanya biashara, Mungu awape neema. Kwenye masomo yako, Mungu akupe neema, akupe vitu vya ziada. Kwenye huduma yako, kwenye utumishi wako, you need the favor, you need the grace, you need the grace. Unahitaji neema kuliko kitu kingine. Unahitaji neema hata kwenye ndoa, unahitaji neema hata kwenye mahusiano. Na ndio maana unaweza ukamaliza muda mrefu sana unashangaa kuna vitu havitimii. Kwa nini? Kwa sababu neema na kibali adui amenyang'anya. Lakini anasema kwamba Esther akapata neema na kibali. Rabashanda rapakorobosaya, akapata neema na kibali. Kwa nini? Kwa maana alimheshimu Mungu, alimheshimu Mungu, naye Mungu akamheshimu, akasema japokuwa umevunja sheria, unaolewa na mataifa, lakini kwa sababu unatengeneza business ya kwangu, nitakupa neema na kibali. Nawe omba Bwana akupe neema na kibali. 2024 Mungu akupe neema, Mungu akupe fedha. Robo shanda rapakora bazaya. Wewe ni Mungu wetu uliye hai. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Tutaomba tu kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ukitamani kuja mbele utakuja, ukitamani kukaa hapo hapo, tumesema yupo kila mahali, atakujaza tu hapo. Alafu unaweza ukazunguka na kwenda kule, usikae kama tu nguzo. Rabosh rababas rimbo rabash rinda rabakurubus rika rabash robo saya rabakore rimbe ribo shanda rabazan ribo sakura bazan. Malaika wanaimba wimbo mpya, wimbo mpya unaweza ukaimba na wewe hata usiku wa leo. Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, Yanatoweka. Mawazo ya kutoa mimba, mawazo ya kutoa mimba yanatoweka, yanatoweka, yanatoweka. Rapaka, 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 ropokosoto, ridora, shekera babora, ribokoriosaya, rikotarapaka, rapaka, rapaka, robo shekera, anakakora basaya. Mawazo ya magomvi yanatoweka.
Itende kazi. Power, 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 power. Ile nguvu, ile nguvu itende kazi, itende kazi, itende kazi, itende kazi. Hiyo roho ya ugonjwa tunaiyeyusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaiyeyusha hiyo roho ya ugonjwa. Hatoumwa, hatolazwa, huyo mtoto hatougua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo ajenda ya kuzimu tunaidhibiti, tunaifuta kwa damu ya Yesu, tunaifuta kwa damu ya Yesu, tunaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaifuta, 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 tunaifuta. Tunakamata ile faili, ile faili lake, hilo faili lake kule ofisini, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu. Hatofukuzwa kazi, hatofeli, hatobambikiziwa, hatobambikiziwa, hatobadilishiwa. Toeka, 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 futika, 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 futika kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya msalaba inafuta, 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 inafuta. Chochote kibaya hakitotokea. Damu ya msalaba inafuta, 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 inafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, usijizuilie, usijizuilie, kitoe,